Mtu yoyote aliyewahi kutumia usafiri wa umma anajua adha ya painting ya leo. Hakuna mahali kwingine kokote unaoweza kukaribiana na stranger kama ambavyo unakaribiana naye ukiwa kwenye daladala. Na haijalishi ni wa kiume, wa kike, umri wake, mdogo, mkubwa, yani mnakuwa squeezed, mnakuwa yani mnaminywa na mnalazimishwa mgusane, msukumiane, mrub each other's bodies in a strangest of ways. Hakuna privacy, hakuna faragha tena katika usafiri wa umma. Na maana yake ni kwamba unatakiwa fikra yako na mawazo yako yawe so pure, usiwe na utatio wa kihisia, kwa sababu unapokuwa katika usafiri wa umma, ili wewe na wenzako muende kwa amani. Na pili, kama umevaa nguo ambayo ina mikono mifupi, unaposhika shika zile, mnapopishana kwenye kushika zile chuma, kuna a lot of jasho na nini. Kwa hiyo ile umiliki binafsi wa mwili wa mtu na faragha yake inapotea sana, na ndio hicho kinakera wengi mno katika usafiri wa umma, lakini ndio usafiri wa umma, kila mtu anahitaji kwenda na iko michache, kwa hiyo inabidi uzoee tu. Na katika kuzoea, nimeona experiences nyingi sana za watu wanavyokerwa. Wengine wanakanyagwa miguu, viatu vyao, mwingine akiwa anapita, na kama siku imenyesha mvua, kama miezi kama hii ya sasa, matope kwenye viatu vya wenzako. Kwa hiyo kuna etiquette fulani ambazo usafiri wa umma unahitaji, lakini watumiaji wake wanapata shida sana. Ndio maana kila mtu anapambana, akipata hela anunue gari yake, au hata kama hajafika level ya gari, basi akodi pikipiki au bajaji, kuondoa hii adha ya kukosa uhuru na uhuru binafsi na ile dignity ya mtu, kujihifadhi katika faragha yako na heshima ya mtu. Sasa ndio maana ya picha ya leo. Hawa ni strangers, lakini ukishaingia katika ile nafasi, ile eneo la usafiri wa umma, mnalazimishwa kama muwe ndugu, kama muwe marafiki, kama ninyi ni wapenzi wa kawaida. Hii distance hauwezi kukutana na stranger ukikaribiana naye hivi bila yeye kuleta shida. Hey, wewe una shida gani? Unataka nini? Ni very personal private space, lakini kwenye daladala hamna tena hicho kitu. Unaweza ukamobserve mtu katika close proximity namna hiyo, unaona jinsi tension na pressure na hasira zinavyozidi kupanda kutokana na kunyimwa ile nafasi ya kujielewa kama binadamu mwenye uhuru, mwenye nafasi, mwenye maamuzi na mwili wake na jinsi anavyo interact na third party. Kwa hiyo hii unaona huyu dada ameng'ang'ana na kipochi chake, amejaribu kushika kipochi chake, lakini sasa kwa jinsi space ilivyo ndogo na watu wanavyomenyana na kusogeana, huyu anataka kwenda, huyu anataka kurudi, na kila mtu anaamini kwamba ana haki sawa na mwingine, inaondoa ile dignity ya mtu, inaondoa ile hadhi yake. Ndio maana wakati mwingine wanasema bwana, waacheni wazee wakae chini. Sio tu kwamba miili yao ni dhaifu, lakini pia unawastahi kwa heshima zao kwamba wapeni dignity. Huyu dada wa watu anakuwa squeezed na wanaume, na haijali public transport kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Mwingine wamevaa nguo ambazo ni laini, huyu anakuwa squeezed, ana bana mwenzake sehemu za privacy, na unaona kama hamna namna, huyu akigeuka hivi unasuguana. Na wengine wametoka kazini, kwa hiyo majasho yako na nini, mwili uko una harufu kali. Wengine wametoka soko, wametoka kununua samaki, wana vitu vya samaki. Wengine ni fundi garage, wametoka huko. Kwa hiyo ina create a lot of tension ambazo sijui unazisolve vipi, kwa sababu kwa nini hawa hawana nguo? Sababu ni moja, wamekuwa stripped of their dignity. Public transport Strip mtu of their dignity kwa sababu ya kugombania. Resource ni chache, magari machache, siti chache, mnagombania, mnakuwa squeezed na huna namna. Ukisema bwana tumejaa, unaambia wewe kwa nini hutaki wenzako wapande? Shuka, panda taxi au panda bajaji mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana kila mtu akipata hela atakimbilia kwenye kununua gari lake, kununua bodaboda au bajaji au kulipia hizi private kama taxis. Na hiyo ndio sababu ya hii painting. Unaona huyu dada maskini amejitahidi asipoteze pochi yake, lakini katika kukeep pochi yake ndio inabidi awe apitilishe mkono in a strange way na mwenzake. It's a reality ya maisha ya mjini na dignity inakuwa questioned in a big way. Ni kama mmefungwa kwenye kichumba alafu hauna mahali pa kukimbilia. Wakati mwingine mziki unapigwa kiasi kikubwa, mmekuwa squeezed namna hii. Yaani ni kama pressure cooker. Ni kama pressure cooker ina squeeze slowly slowly slowly, na mkifika sehemu kama kuna foleni, even more hasira inapanda, hasira inapanda, na indignity ya kusukumwa, kukanyagwa, kuguswaguswa mwili wako. Ndiyo maana akina dada wengi, mtu akiwa na gari ni rahisi sana kum accept kwa sababu ya kuondokana na kadhia kama hizi, indignity za namna hii. Unaitunzaje heshima yako ukiwa katika usafiri wa umma? Hiyo ndio wazo la painting ya leo. Thank you. Endelea na video zingine za sanaa ya Zaka. Cheers.